Karibu leo tuweze kujifunza mada yetu inayohusu aina kuu tatu za wanafunzi darasani. Mada yetu hii inaangalia sana, hususan inaanza na saikolojia ya wanafunzi, lakini pia tuangalia aina za saikolojia hizo zinazohusisha viumbe mbalimbali, na mwisho tutaangalia aina kuu hizo tatu za wanafunzi. Lakini kabla ya yote tutagusia wataalamu ambao waweza kuzungumzia masuala yanayohusiana na binadamu pamoja na makuzi yake, na baada hapo tutaenda kuangalia vitu vinavyoweza kumwathiri mwanafunzi anapokuwa darasani au vikwazo vinavyoweza kumwathiri mwanafunzi asiweze kupata elimu yake kwa ufanisi mzuri zaidi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa mada yetu hii, ningekuomba uweze kusikiliza kwa umakini, lakini pia uweze kufanya assessment, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kulike na comment channel yangu hii ya B12 Active TV, B12 Active TV. Na nimerudia mada hii kutokana na kwamba baadhi ya watu walitoa maoni yao, walitoa komenti zao kwenye mada ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Three Categories of Students or Pupils in the Classroom. Baada ya kuongelea kwa lugha ya Kiingereza, baadhi ya wadau walitoa maoni yao kwamba mada hii izungumzwe kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Nami nimeitikia wito, ndio hii leo tunaenda kuzungumzia mada yetu. Kwa kwanza kabisa tujifunze nini maana ya saikolojia. Saikolojia ni sayansi inayojihusisha na ufundishaji au ujifunzaji wa tabia na fikra za binadamu. Lakini baadhi ya wataalamu wamezungumzia aina za saikolojia, ziko mbalimbali, lakini mimi nimegawa aina za saikolojia katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni saikolojia ya wanyama, lakini kundi la pili ni saikolojia ya mimea pamoja na wadudu, na kundi la tatu ni saikolojia ya binadamu. Na kwa kuwa mada yetu inajihusisha au inajikita zaidi kwa binadamu, kwa wanafunzi, moja kwa moja sisi tutaenda kiundani zaidi kwa ufupi sana kuangalia mada hii ambayo inagusa maisha ya binadamu. Sasa moja kwa moja na ningeomba tuangalie baadhi ya wataalamu ambao wameweza kumzungumzia mtu au kumzungumzia mwanafunzi au mtoto katika makuzi yake pamoja na namna anaweza kupata elimu bora. Kwa mfano tunaanza na mtu anaitwa Maria Montessori. Maria Montessori yeye ni mwanaelimu, mwanasaikolojia ambaye ameweza kuzungumzia wanafunzi katika namna ambayo inaweza ikasaidia yeye mwanafunzi kupata maarifa yale yanayotakiwa. Kwa mfano yeye ameshauri kwamba mwalimu anapoingia darasani aweze kutumia njia shirikishi, participatory method. Lakini pia Maria Montessori akashauri kwamba ni vema mwalimu anapoingia darasani atumie zana za ujifunzaji na ufundishaji, teaching aids and learning materials. Lakini pia huyo alikuwa ni Maria Montessori. Kuna mwingine anaitwa Jean Piaget. Huyu ni mwana saikolojia na mfundishaji ambaye yeye kwa taaluma yake amefanya utafiti kwa muda mrefu sana na akaweza kugusa hasa maisha ya binadamu kwa ujumla. Yeye amezungumzia tangu ile mwanadamu mimba inapotungwa mpaka anapokuwa mzee, na amegawa makuzi ya binadamu katika sehemu kuu nne katika mada yake inayoitwa Child Growth and Development. Child Growth and Development maana makuzi, kuzaliwa kwa binadamu pamoja na maendeleo yake. Lakini kilichonigusa zaidi kwa Jean Piaget ni ile mada yake ndogo ambayo amezungumzia ukuaji wa fikra, cognitive development. Yeye amezungumzia kwamba ili mtu aweze kuendelea na aweze kukua vizuri zaidi, ni lazima aweze kuwa analisha ubongo wake vitu vizuri, vitu maarifa mapya, na hapo ndio ubongo unakuwa unapata chakula, unapata chakula chenye nguvu, na mwisho wa siku mtu huyu anakuja kuwa bora katika jamii. Baada ya hapo, naomba tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo inahusisha aina kuu tatu za wanafunzi darasani. Ndugu msikilizaji, tunapozungumzia aina kuu tatu za wanafunzi darasani, aina ya kwanza ni mwanafunzi mgumu, difficult child, na aina ya pili ni mwanafunzi anayechelewa kuelewa haraka au mwanafunzi asiyeelewa haraka ambaye anaitwa slow learners au slow to warm. Lakini aina ya tatu ni Mwanafunzi anayeelewa haraka ambaye huyu wamuita fast learner au easy to warm. Sasa tukianza na mwanafunzi mgumu. Mwanafunzi mgumu mara nyingi anapoingia darasani, mara nyingi mwanafunzi au mtu yeyote anapokuwa katika mazingira ya nyumbani kuna vitu anavyovifahamu. Inawezekana labda wengine watoto wetu au ni wale wanaotuzunguka katika jamii au sisi ni walimu lakini tunawafundisha watoto hao. Sasa mwanafunzi mgumu mara nyingi ni yule ambaye kwa anapoanza darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, unaona darasa la nne, darasa la tano, yeye hajui kuandika kitu chochote kabisa, hajui kuandika. Inawezekana anaandika lakini maneno anayoandika hayaendani na kile kinachofundishwa darasani. Kwa hiyo mwanafunzi huyu ni mgumu. Lakini pia mwanafunzi huyu mara nyingi mwalimu anapofundisha darasani, ukimuuliza kitu anajibu kabisa nje ya kile au nje ya swali uliomuuliza au nje ya mada ile uliyotegemea yeye angeweza kukujibu. Kwa hiyo mwanafunzi huyu kwa kawaida huwa ni mwanafunzi mgumu. Na ugumu wake unaweza kuwa umechangiwa na vitu gani? Kitu cha kwanza inaweza kuwa umechangiwa na mazingira, lakini kitu cha pili inaweza kuwa umechangiwa wakati anapozaliwa au katika harakati za ukuaji. Inawezekana alipata hitilafu aina yoyote, labda alianguka, mzazi akajua au hakujua. Kwa vitu wakati anapoendelea na makuzi yake, kama labda ubongo ulitingishika kwa namna moja ama nyingine, mzazi bila kujua au labda mlezi yeyote bila kujua, mwanafunzi huyu anaweza kuingia darasani na asielewe kinachofundishwa darasani. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi mgumu. Mwanafunzi wa pili tumesema ni mwanafunzi anayechelewa kuelewa au asiyeelewa haraka. Na mwanafunzi huyu ambaye ni slow learners au slow to warm. Mwanafunzi huyu huwa ni mpole sana, ana sifa za upole sana, ni msikivu sana, na mara nyingi anapokuwa anatembea utamwona kabisa mtu huyu hata uelewa wake ni mdogo, hata kile anachoweza kukifanya inawezekana mwanafunzi huyu inawezekana kuna vitu anapoingia darasani haviwezi. Hata tu kwa kumwangalia unaona kabisa ni mzito, tembea yake ni mzito, ukimwagiza kitu ni mzito. Hata anapokaa darasani anapomsikiliza mwalimu unaweza kuhisi yuko makini, lakini tu na ile sikia yake bado unaona kabisa ni mzito. Kama umesoma saikolojia za watu wanaoelewa darasani au watoto wako unaoishi nao nyumbani, na mara nyingi unapomuona mwanafunzi ana sifa za hivyo, unamwagiza kitu anaanza kujivuta sana, au unaona anapotembea anatembea kwa kiuvivu uvivu. Kwa mwanafunzi huyo tunamweka kwenye kundi la slow learners au mwanafunzi anayechelewa kuelewa hawapo darasani. Mwanafunzi huyu huwa anachelewa kuelewa mwalimu anapofundisha, lakini anapofanya revision siku hadi siku, mwanafunzi huyu anaweza baadaye akaimarika anapoendelea na makuzi, anapoanza kujitambua, kuwa na akili nzuri, na umri unapozidi kusogea, ama anapofika madarasa kuanzia darasa la saba, form 1, form 2, unaona tayari anaanza kubadilika, na mara nyingi namchukua muda kuweza kuelewa kile kinachokuwa kinafundishwa darasani. Kwa hiyo anaweza kama mwalimu amefundisha leo, lakini yake leo wiki ijayo. Lakini mwanafunzi wa aina watatu ni mwanafunzi anayeelewa haraka au fast learners. Mara nyingi wanafunzi hawa huwa wanavutia sana darasani. Mara nyingi mwalimu anapofundisha, na huenda wanafunzi hawa ni wengi sana darasani, jaribu kufanya uchunguzi kwa sifa hizi nitakazokuambia. Mwanafunzi huyu mwalimu anapokuwa anaandika labda ubaoni, mara nyingi mwanafunzi huyu huwa ana tendency ya kupata jibu mapema kabla mwalimu. Kwa mfano ni hesabu, mwalimu hajaweka sawa sawa, mwanafunzi alishapata jibu. Au mwalimu anaandika mada, inawezekana mada yenyewe ni ya maelezo, mwalimu anaandika mada ubaoni. Kwa anapokuwa ameandika mada yake, mwanafunzi anaanza kupata hisia kile kinachoenda kufundishwa. Maana yake atakuwa makini kusikiliza na kile kinachofundishwa, na mwisho wa siku ataelewa zaidi kile kinachoenda kufundishwa. Lakini kitu kingine, kwa mfano mwalimu anauliza maswali ya maelezo, mwalimu anaandika swali, kabla hujamaliza ile sentence na kuweka kiulizo, unaona mwanafunzi alishapata picha ya jibu ambayo anaweza kutoa. Huyu ni mwanafunzi anayeelewa haraka zaidi, na mara nyingi wanafunzi wa aina hii huwa darasani wanafaulu sana, wanafaulu kwa kiwango cha juu sana kuliko wanafunzi wengine. Na mara nyingi hata kazi zenyewe za nyumbani hawahitaji kusukumwa, kazi za nje hawahitaji kusukuma. Mara nyingi wanatamani wajitume, wajioneshe, wajitofautishe na wale wengine ambao ni wavivu, wale ambao ni slow learners, wale ambao hawaelewi haraka, wale wanafunzi wagumu. Mwanafunzi akishakuwa mgumu hata kwenye kazi anakuwa mgumu, lakini akishakuwa slow learners hata kwenye mambo yake anayofanya nje ya darasa yote yanaenda katika hali ya chini. Ijapokuwa kuna mwingine ameshindwa darasani, lakini akipewa kazi za nje atazifanya kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Na niseme tu kwamba haimaanishi kwamba mwanafunzi anapokuwa ni mgumu darasani kwamba atashindwa kufanya na shughuli nyingine za nyumbani. La hasha, anaweza kaja kuwa mzuri kwenye ufundi au akaja kuwa mzuri kwenye fani nyingine, lakini mambo ya darasani kwa wakati huo yanaweza kuwa yamemshinda. Tuangalie baada hapo, tuangalie vikwazo vinavyoweza kumkuta mwanafunzi au vikwazo vinavyoweza kusababisha mwanafunzi asielewe haraka darasani au asielewe kabisa darasani. Jambo la kwanza ni swala la mazingira. Mwanafunzi anapokuwa katika mazingira, kwa mfano shuleni, shule hiyo labda hapendi walimu, hapendi chochote kile anachokiona katika mazingira hayo, huwa inawatokea. Mara nyingi mwanafunzi huyu utakuwa una force aelewe, lakini ataelewa tu kwa kiwango kile kwa sababu tu unamforce, lakini yani kama mazingira hajapenda hata kidogo, mwanafunzi huyu inaweza kuwa ni ngumu kwake kuelewa. Lakini hilo ni swala la mazingira. Jambo la pili ni swala la saikolojia ya kujifunza. Saikolojia ya kujifunza ama nasema psychology of learning. Mara nyingi mwanafunzi yote huwa anahitaji kuwa self motivated. Yeye mwenyewe ajimotivate, ajipe muda kwamba lazima nisome, niwe daktari, niwe nesi, niwe mwalimu, niwe rubani, niwe hivyo. Akiwa self motivated yeye mwenyewe, mara nyingi mwanafunzi huwa anajituma, anatumia nguvu zake wakati wote na kufanya vitu vinavyoweza kuonekana. Lakini hiyo hali ikikosekana kabisa, mwanafunzi huyo mara nyingi anaishia kutokuelewa kabisa. Kama yeye mwenyewe hayuko self motivated, mwalimu atakuwa anafundisha, lakini mwanafunzi huyo hatakaa kuelewa hata siku moja. Jambo la tatu ni swala la kijamii, social factor. Mara nyingi kuna wanafunzi wengi wanaishi katika mazingira ambayo tunaishi hata sisi. Kwa mfano, mwanafunzi anaishi mazingira ya uswahilini, anaishi mazingira yenye guest house pamoja na night clubs. Mwanafunzi anaishi mazingira ambayo watu wanakaa usiku, labda wanajiuza miili yao, anapita anaona. Mara nyingi mwanafunzi anayeishi katika mazingira hayo, usitegemee kwamba atakuja kuelewe vile inavyotakiwa darasani. Mara nyingi anapofika shuleni anaanza kuwaza yale aliyoyaona jana. Mwalimu unaweza kuwa unafundisha huko busy, unafundisha, unaandika, lakini yeye anakuangalia tu kama vile unachokifundisha yeye hakimo kabisa darasani. Kwa hiyo mwanafunzi huyu mara nyingi anakumbuka matendo, labda kama ni muziki ulio kuna pigwa jana usiku, kama anaishi karibu na night clubs, labda kama ni swala la guest house, labda aliona mwanaume na mwanamke wanaenda sehemu ya nyumba za kulala wageni. Unaona hayo mambo, au watoto wanaoishi uswahilini ni kucheza, kupiga kelele, wanaona mara mwizi kapita huku, mara vitu kama hivyo vinamwathiri anapokuwa ametuliza ubongo wake. Sasa anaanza kuweka kumbukumbu ya pamoja na mambo hayo kwa pamoja, anapomwathiri hawezi kujifunza kitu chochote. Lakini jambo la lingine la nne ni pamoja na tabia binafsi. Mwanafunzi kama labda ni ana tabia zake, labda kama ni mwizi, kama ni mgomvi, kama anapenda kutukana wenzake, kama yeye binafsi anaona anachukia wenzake, hizo ni tabia zake. Kwa hiyo kama mwanafunzi ana tabia kama hizo, usitegemee kwamba atakuja kuelewa darasani. Ya mwisho, sababu ya mwisho ambayo inaweza kupelekea mwanafunzi asielewe darasani ni family factor, sababu za kifamilia. Mara nyingi mwanafunzi au mtoto anaona wazazi labda wanaamka asubuhi wanagombana, baba na mama wanazitenga ngumi labda wakati wa chakula usiku, mtoto anaona kile kinachoendelea. Kwa usiku mzima wanalala wanazozana, huyu na mtoto naye anasikia, anaona vitu kama hivyo vinaweza vikamwathiri na akashindwa kufikia malengo yake anapokuwa darasani. Anapoingia darasani utulivu unakosekana, anaanza kutafakari namna ya kuweza kutatua matatizo yanayomkumba. Kwa hiyo mwanafunzi huyu ni ngumu sana kuelewa anapokuwa na mwalimu darasani. Baada ya hayo ya hilo ambalo linaweza kuwa limemkumba mwanafunzi, kuna fakta nyingine ambayo inahusishwa pamoja na familia. Kwa mfano, mwanafunzi labda anatoka kwenye familia ambayo hapati chakula cha kutosha, labda hapati mlo wa usiku inavyotakiwa, labda mwingine amelala njaa au chakula alichokula hajashiba. Anapokuja darasani anahisi kuchoka, anahisi njaa. Kwa ile anawaza, hivi leo tutakula? Kama ana mawazo ya hivyo, usitegemee sana mwanafunzi huyo kukuelewa. Sasa tufanyeje ili angalau tuweze kumsaidia mwanafunzi ambaye hawezi kuelewa darasani? Kitu cha kwanza, angalau kuongeza ile performance yake, ule ufaulu wake au ule uelewa wake. Jitahidi sana kumpa upendo. Mpende sana huyu mtoto, mpende sana, mweke karibu, wakati mwingine mbembeleze, Kaa naye mbembeleze mwanafunzi huyu, utaona amebadilika kwa kiasi fulani.
Mpe upendo, lakini pia kila wakati msifie, mwambie wewe ni bora zaidi, hamna kama wewe. Jambo la jingine, mpe ushauri na saha, mwambie haya matatizo yapo, mambo kama haya katika jamii huwa yapo. Kwa hiyo kama yanakupata, wakati mwingine mtoto anaweza kukwambia ukweli kama mtu mzima. Usianze kukasirika, usianze kumwambia wewe umeisha, usianze kumwambia maneno magumu tena. Mpe maneno yanayomtia moyo, yanayombembeleza. Umwambie kwamba haya matatizo iko siku yataisha. Yeye akazani kusoma aache kuwa mtu mkubwa labda kwenye taifa, aweze kupata fedha zinazokumsaidia kwenye jamii. Ukimwambia maneno kama hayo, tayari utakuwa umemtibu. Na kama ni mtoto ambaye labda anaishi kwenye mazingira ya uswahilini, karibu na guest house pamoja na night clubs, ni vema kabisa kama kuna uwezo umpeleke boarding, akae huko, akae na wenzake, itamsaidia sana. Hatuwezi tukaongelea mambo yote kwa siku ya leo. Naomba kwa leo tuishie hapa na kushukuru sana. Jitahidi sana kumwangalia mtoto, jitahidi sana kumsaidia mtoto pale anapokuwa na shida, msikilize, mpe upendo, mjali kila wakati, kuwa naye karibu, utaona anabadilika sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yangu hii ya B12 Active TV. Nakushukuru sana.